Hujambo, karibu kuifuatilia Kibenge TV. Mimi ni Abdul Juma katika kuangazia habari za hapa na pale huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukiangazia huko mashariki mwa Kongo, Kivu Kaskazini, mtoto aliuawa na mwingine kujeruhiwa mapema Jumatatu alasiri baada ya kurushwa kwa bomu na jeshi la Rwanda chini ya kivuli cha magaidi wa M23 katika mji wa Sake, kilomita 27 kutoka Goma. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kunaendelea kuzuka migogoro ya mara kwa mara na uvamizi wa kushtukiza unaohusishwa na M23 kwa kushirikiana na jeshi la Rwanda, kulingana na Mwami Primo, mkuu wa kikundi cha Kamuronza. Tukiangazia huko Kinshasa, watu 15 walijeruhiwa wakiwemo wanafunzi sita na maafisa tisa wa polisi baada ya maandamano ya wanafunzi wa Easter mjini Kinshasa, anahakikishia Profesa Anaclet Kahuli Bititi. Wakati wanafunzi hao walikuwa wakipinga ongezeko la ada za masomo, anaamini kwamba kulikuwa na mabadiliko tu katika njia ya malipo kwa maagizo kutoka kwa wasimamizi wakuu. Ada hizi ziliwekwa kwa dola. Mimi ni Abdul Juma na hii ni Kibenge TV. Endelea kutufuatilia kwa habari nyinginezo.